Na haja ya kukaa mbali sana, na kati nafasi zipo mbele za kutosha sana. Kwa hiyo huna haja ya kukaa mbali mno, huna haja ya kukaa mbali sana. Yes. Ubarikiwe sana kwa kuwepo ibadani jioni leo.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Nilijua kwa sababu ya mvua labda nitakuwa na watu wawili tu, kwa sababu makanisa ya Kigoma mvua ikinyesha watu wanasema asante Bwana, na kanisani hatuendi tena. Lakini naona nyie ni tofauti, nyie sio wa Kigoma, nyie ni wana wa ufalme.
Ndio. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Very good. Okay, sasa fungua Biblia yako kile kitabu cha Warumi sura ya 8 tulipoishia wiki iliyopita kwenye somo letu na tunaendelea nalo. Wale mnaokumbuka na mlioandika, somo letu lilikuwa ni jinsi ya kutembea au jinsi ya kuishi katika mfumo wa ufalme. Jinsi ya kutembea au jinsi ya kuishi katika mfalme au mfumo wa ufalme. Jinsi ya kutembea au jinsi ya kuishi katika mfumo wa ufalme. Haleluya. Sasa chukua Biblia yako tena tukutane kwenye ile Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza. Warumi ile sura ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Amen. Yesu.
Nilikwambia tunapojifunza jinsi ya kutembea au kuishi katika mfumo wa ufalme, kuna mambo lazima tuyafahamu, na ni lazima ianze na ufahamu wetu au akili zetu. Ni nini tunachokijua au ni nini tunachokielewa? Sasa kuna baadhi ya vitu lazima mtu uliyeamini ama uliyeokoka uvijue na vikae katika ufahamu wako hadi siku vitakapokuwa wewe. Yaani viwe vinajirudia kwenye ufahamu wa akili zako hadi siku utakapokuwa vitu hivyo. Yaani uvirudie rudie mpaka vitakapotengenezeka na kuwa sehemu ya wewe na vyenyewe kuwa wewe. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kuweza kulifahamu. Na asikudanganye mtu, Ukristo inawezekana kwa namna moja au nyingine ukaanza na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Of course, hiyo ni hatua ya kwanza, lazima uamini. Na utaona kwa sababu umezaliwa na chanzo ambacho ni imani, kuamini katika Yesu Kristo. Unaposoma mstari huu wa kwanza wa Warumi sura ya 8, anasema wale walioamini wanaitwa walio ndani ya Yesu. Ndio maana pale ametumia neno walio katika Kristo Yesu. Unaelewa sasa? Maana yake ni kwamba unapoamini juu ya jambo au kitu, maana yake katika ulimwengu usioonekana ni kwamba umechagua kukaa au kuishi ndani ya kitu hicho. Sasa hizi ni kanuni za kiroho ambazo unatakiwa uzijue tu, kwamba kuamini maana yake ni kujiweka ndani ya mfumo au muundo wa jambo fulani uliloliamini. Sasa unapoingia ndani ya mfumo au muundo wa jambo lile, basi nini kinaanza? Kinachotakiwa ni kwamba unatakiwa sasa wewe uliyechagua kuingia ndani ya huo mfumo au ndani ya muundo huo kujifunza na kuuelewa mfumo au muundo na kuanza kuuishi. Haleluya.
Inakuwa ni kama mtu uliyejisajili kwenye taasisi fulani, na ukiwa ni mgeni watakuonesha kila engo, kila kona na kila mahali, na utaanza kuelekezwa jinsi ya kuishi, vitu vya kufanya, majukumu yako, kazi zako, jinsi ya kuhusiana na watu wengine katika eneo hilo. Ndivyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu. Unapomwamini Yesu Kristo, yes, ni hatua ya kwanza na ya muhimu sana. Lakini nini kinafuata baada ya hapo? Kwanza uelewe kule kuamini. Kule kuamini tu maana yake ni kwamba umeingia ndani ya mfumo fulani. Haleluya. Kule kuamini maana yake ni kwamba umechagua kuingia ndani ya mfumo fulani. Na hii haiko tu katika Ukristo, iko katika namna yoyote ile utakayochagua kuamini. Ukaamini katika jambo fulani au ukaamini jambo fulani, maana yake umeingia ndani ya jambo hilo. Na nini kinafuata? Ni wewe kuanza kulielewa lile uliloliamini na kulijua kwa undani zaidi. Sasa shida ya Ukristo inakuja eneo moja, ni kwamba watu walipomwamini Yesu Kristo, Yesu alibaki kuwa dini tu kwao, na Ukristo ulipofanyika kuwa dini ukatengeneza mazoea au traditions, na yale mazoea yakatengeneza mfumo wa maisha, na ule mfumo wa maisha ukatengeneza watu ambao hata wamjui Mungu wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ogopa sana pale Ukristo unapofanyika jambo la mazoea kwenye maisha yako. Na ndio maana huwa ninawaambia Wakristo, usijivunie sana kujitambulisha dini yako nani, mimi ni Mkristo. Kwa sababu sisi Wakristo, Ukristo kwetu ni zaidi ya dini, na wala hauishii na kubaki kuwa dini. Ulimwengu unaweza ukautazama Ukristo kama dini, lakini sisi Wakristo hatutakiwi kuutazama Ukristo kama nini? Kama dini. Kwetu sisi Ukristo ni maisha, ni uhalisia wetu, ndivyo tulivyo. Paulo anasema wala si mimi tena ninayeishi, bali nani? Bali Kristo ndani yangu. Tunaelewana sasa? Si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Maana yake ni kwamba Yesu anafanyika kwako kwa maisha, au Kristo anafanyika kwako kwa nini? Kwa maisha. Na niliwafundisha kama wiki mbili zilizopita, kama sio Juma Alhamisi mbili zilizopita, ya kwamba hiyo ndio maana yake mtu kuwa balozi wa ufalme. Kwa maana ya kwamba uko katika nchi ngeni, ambayo hiyo nchi ngeni wewe unaifanya kuwa nchi ya yule unayemwakilisha au ya kwako. Tunaelewana sasa? Yes. Kwa hiyo tunapoishi hapa duniani, ndiyo maandiko yanasema tu wapitaji, wageni na wasafiri. Lakini sikiliza, wakati huo huo sisi kama wasafiri na wapitaji hatupiti katika dunia, tunapita tukiwa ndani ya nini? Ndani ya ufalme. Haleluya. Kwa hiyo tunageuza maisha ya dunia kwa maisha ya nini? Ya ufalme. Sijui kama unanielewa sasa. Kwa maana ya kwamba yeyote anayeishi kwa mifumo ya ulimwengu, kwa mifumo ya kidunia, ana kila sababu ya kushindwa kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu wewe na yeye mnatembea kwenye mifumo miwili tofauti. Lakini ukitazama Ukristo wa leo, hakuna utofauti wa mifumo ya maisha, kuanzia kwa wanaoamini na wasiofanya nini na wasioamini. Kwa nini? Maana yake ni kwamba tunatembea katika akili moja, tunatembea katika ufahamu mmoja, ila tunatofautiana siku za ibada. Kuna ambao watakwenda kanisani Jumapili na kuna ambao Jumapili hawatakwenda kanisani kwa sababu wao si sehemu ya nini? Si sehemu ya kanisa. Lakini baada ya ibada wote tunarudi kwenye mfumo wa aina moja ya nini? Ya maisha. Na hiyo ni hatari sana kwa kanisa, kwa sababu linakuwa halina jambo jipya kwa dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa halina jambo jipya kwa dunia. Sasa lazima uelewe ya kwamba unapoitwa Mkristo maana yake ni kwamba uko ndani ya Kristo. Ikae kichwani mwako.
Na ukishaelewa ya kwamba tayari wewe uko ndani ya Kristo, humo ndani ya Kristo kuna mfumo wa maisha mengine tofauti na yale unayoishi wapi duniani. Sasa ninaposema unayoishi duniani, na maana ya kwamba ya yale mazingira yaliyokuzunguka. Nina maana ya mifumo hata ya maisha ya nyumbani kwako, jinsi unavyokula, jinsi unavyohusiana na watu, jinsi unavyoongea na watu, yani lugha yako na ya kwao itakuwa ni tofauti. Na nikasema hilo badiliko tunaloliongea la Mkristo, nikasema uwe makini sana kama Mkristo kuhakikisha ya kwamba usichanganye tunapozungumza juu ya badiliko. Usichanganyikiwe na usichanganye ya kwamba badiliko tunaloliongea hapa kusudi lake ni kukuambia ya kwamba uache kutenda mabaya na uanze kutenda nini? Kutenda mema. No, listen, Ukristo ni zaidi ya kutenda nini? Mema. Na nikakwambia by the way, wanaotenda mema si Wakristo peke yao.
Amen.
Ulimwengu mzima unatenda nini? Mema. Na hao hao wanaotenda mema ndio ambao kesho wanatenda nini? Mabaya. Ama aliyetenda mema asubuhi ndio huyu ambaye mchana atatenda nini? Mabaya. Sijui unanielewa sasa. Kwa hiyo nikasema Ukristo ni zaidi ya maisha hayo. Kwa hiyo aliyekwambia ya kwamba maisha yako yanapaswa kubadilika, yale mambo mabaya uliyokuwa kuyafanya unatakiwa kuyaacha na uanze kufanya mambo mema au mambo mazuri, sikiliza, ni zaidi ya hivyo. Haleluya. Nilishawaambia kuna watu leo duniani ni majambazi, lakini sikiliza, mbali na ujambazi kuna vitu vingine vyema vingi wanafanya, lakini hao hao ndio wauaji. Kuna watu ni wachawi, lakini mbali na uchawi kuna vitu vingi vyema tu wanafanya, matendo mengi mema tu wanafanya. Wanasaidia watu, wanakarimu watu, wengine wanavika watu, wanalisha watu, lakini hao hao ndio wauaji wa watu. Nikakwambia usichanganyikiwe, hii itaturejesha nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo. Unaporejea kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mpaka sura ya 3, unakuja kukutana na habari za uumbaji. Unakutana na habari za Mungu kumuumba mtu kwa mfano wake, na kisha akatengeneza bustani mashariki mwa Edeni, akamweka huyo mtu. Na maandiko yanasema katika bustani ya Edeni kuna miti iliyokuwa katikati mwa bustani. Mmoja wapo wa miti ile uliitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa maana gani sasa? Kwa maana ya kwamba kama anguko la mwanadamu limetoka kwenye kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni kwamba huyu aliyejua mema ndiye aliyejua nini? Ndiye aliyejua mabaya. Na huyu anayejua mabaya ndiye anayejua nini? Ndiye anayejua mema. Na ndio maana Ukristo lazima uwe zaidi ya kutenda nini? Zaidi ya kutenda mema. Haleluya. Tunaelewana sasa?
Amen.
Okay. Sasa ukishaelewa hivyo ya kwamba ni zaidi ya kutenda matendo mema, ni zaidi ya kusema tu ninaacha mabaya. Mtu yeyote anaweza akasema ninaacha mabaya. Nimewahi kushuhudia majambazi wanasema kuanzia leo sitokuwa jambazi tena, lakini hajaokoka, ile ujambazi amefanya nini? Ameacha, kachagua. Sika wananielewa sasa? Ya, nimeshuhudia watu wengi wabaya wakiacha mabaya yao na kusema nimechoka mimi maisha haya, nataka nibadilishe mfumo. Lakini hawajaamini katika Kristo bado. Ila wamebadilisha, wameacha ubaya waliokuwa wakiutenda na leo wanaishi maisha mengine. Haleluya. Sasa kuna tofauti ya wewe na wao, kwa sababu mfumo wako ni mwingine kabisa. Na nikawaambia hii ndio sababu kwa nini ndani ya Kristo tunazaliwa. Amen. Yes, ukimwamini Yesu unaitwa mtu aliyezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Maana yake unapokea aina mpya ya uzao. Oh, haleluya.
Amen.
Unaacha kuwa mtu yule wa asili. Unaacha kuwa mtu wa nini? Wa asili. Unaacha kuwa mtu wa asili. Wakati ninazungumza juu ya habari za mtu wa asili, kuna jambo Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. A natural man.
Mtu wa asili. Mtu wa asili. Ngoja nikuoneshe jambo. Ngoja nikuoneshe jambo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya pili, tukasome ule mstari kuanzia, some kwanza mstari ule wa 12, wa 13 hadi wa 14. Nataka usikilize maneno haya kidogo. Kuna kitu Roho Mtakatifu amenikumbusha niliposema unaacha kuwa mtu wa nini? Wa asili. Unapoacha kuwa mtu wa asili maana yake nini? Kuacha kuwa mtu wa asili maana yake nini? Maana yake unazaliwa ndani ya Yesu, unakuwa kiumbe kipya. Wakorinto wa pili 5:17 amesema hivyo. Sasa maana yake ukishakuwa kiumbe kipya umeacha kuwa mtu wa asili. Sasa huyu mtu wa asili, hebu sikiliza juu ya habari ya mtu wa asili hapa kwenye hii Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Anzia pale mstari wa 12. Okay, acha nisome mwenyewe.
Amen.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, sema roho ya dunia,
Roho ya dunia,
bali roho atokae kwa Mungu, sema roho atokae kwa Mungu,
roho atokaye kwa Mungu
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Anasema hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokae kwa Mungu. Alafu anasema makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba tupate kuyajua yale yote tuliyoyapewa kama zawadi na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Tunaelewana sawa? Kwa hiyo yapo tuliyoyapewa na Mungu, tuliyokirimiwa, tumepewa bure zawadi na Mungu, makusudi tupate kuyajua, na hakuna jinsi tutayajua hayo isipokuwa ni kwa Roho wa nani? Wa Mungu, ambaye mtu wa asili hana. Mtu wa asili hana. Sasa utamuelewa mtu wa asili hapo mbele tunapoendelea. Anasema haya tuliyokirimiwa na Mungu. Nataka usikilize vizuri. Mstari wa 13 anasema nayo twayanena. Anasema yale tuliyokirimiwa, yale tuliyoyapewa kama zawadi na Mungu, anasema tunayanena, kwa maana ya kwamba tunayasema au tunayatamka. Unanielewa sawa sawa? Shika sana hiyo, itakusaidia kukumbuka jambo pale baadaye. Anaposema tuliyokirimiwa na Mungu tunayanena au tunayatamka, nayo tayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Sasa ule ubinadamu anaoongea hapo ndio ile mtu wa nini? Wa asili. Sio, unanielewa?
Amen.
Ndio yule mtu wa asili. Kwa hiyo nikakwambia kuwa makini sana na habari ya kutenda mema, kwa sababu hata watu wa asili huwa wanatenda mema. Sio ulishagawahi kusikia mtu anakuambia huyu mtu hana ubinadamu kabisa? Sio, unanielewa?
Amen.
Hana ubinadamu. Anaposema hana ubinadamu maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake kuna mtu yuko anatenda vitu ambavyo si sahihi kwa mwanadamu mwenye akili timamu kutenda. Kwa hiyo mwanadamu yeyote yule mwenye akili timamu, mwanadamu yeyote yule wa asili anatosha kumwambia huu sio nini? Huu sio ubinadamu kabisa. Maana yake katika ubinadamu kuna wema, si ndio? Kuna wema ambao ukiufanya na ulimwengu mzima unasema amina. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Okay. Sasa anasema yale tuliyokirimiwa sisi na Mungu tunayanena si kwa maneno ya kibinadamu. Ni juzi nilikuwa niko naongea na mchungaji mmoja hapa, nadhani ni Pastor Imani. Akanieleza baadhi ya stories za kazini. Mojawapo ya vitu alivyoviongelea akasema mtu mmoja akaniambia, alafu wewe, akamwambia pastor kwamba alafu wewe si wewe mbona unaonekana kama vile mtu ambaye umeokoka, unampenda Yesu na kuonaga ukiposti mambo mengi ya kiroho, eh? Lakini kumbe sasa hata haufanani na mambo ambayo waga unayaposti, eh? Wewe ni Mkristo bwana, lazima uendeshe mambo namna hii. Nilishaka wafundisheni hizo lugha.
Nikwambia ukasikia mtu wa ulimwengu anamlecture Mkristo, kuna tatizo, usije ukafuata. Kwa nini? Sisi ndio nuru ya ulimwengu, sio ulimwengu nuru yetu sisi. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo ulimwengu unataka Mkristo awe, halafu na Wakristo wengi wameingia kwenye huo mtego. Yaani mnaishi maisha ambayo walimwengu wakiyaona wanasema ya hawa ni Wakristo. Sijui mnanielewa? Halo? Nisikilize kwa makini hapo. Ulimwengu hautakiwi kukupa wewe figa ya kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani au anatakiwa aweje. Ulimwengu umemjua wapi Mkristo? Ulimwengu usiokuwa na roho wa Mungu, ulimwengu usioweza kujua tuliokirimiwa na Mungu ni yepi, unawezaje kuniambia mimi niweje? Sasa kuna Wakristo wengi wanaishi maisha ambayo wanataka walimwengu wakubali. Yaani walimwengu ndio wakupe wewe ile affirmation ya kwamba ya huyu ni Mkristo kabisa. So unaona? Yaani huyu ameokoka kabisa. Sikiliza, sio ulimwengu unatakiwa kukupa affirmation. Na siku moja nikawa nawaambia pastors, nikamwambia yaani mimi ukaja kwangu na lugha hizo, basi lile nililolifanya likakufanya useme hivyo utaliona mara saba zaidi. Si kama unanielewa? Utaliona mara saba zaidi. Kwa sababu tunapowabana watu maeneo ambayo tunatakiwa tuwabane, ndio mtu anasema bana Wakristo huwa wafanye hivi. Wewe ni Mkristo gani bwana? Wewe ni Mkristo. Okay. Sasa wewe kumbe wewe ndio una catalog ya Mkristo. Yaani wewe ndio una menu ya Mkristo. Aweje? Afanye nini? Aenende vipi? Akae vipi? Sikiliza, ndio maana nawaambia Ukristo ni zaidi ya kutenda, ni zaidi ya mema. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu kila mtu ana blueprint ya mema, kila mtu ana ramani ya mema, hata ambao hawajaamini. Ndio maana usipofanya kitu ambacho kwa tafsiri yake si chema, atakwambia hiki si nini, si chema. Hello? Okay, sasa naomba unisikilize. Wanayasema hayo kwa roho wa Mungu? No, kwa roho wa dunia. Tunaelewana sasa? Sasa sikiliza, lazima ifike mahali dunia ichanganyikiwe na wewe kwamba huyu vipi, mbona hafanyi kama sisi, hasemi kama sisi, haishi kama sisi, mbona mafanikio yake ni tofauti na sisi, mbona hakwami? Na wakati tulijua sisi ya kwamba ukifanya hivi lazima ukwame, ila mbona yeye hajakwama? Hivyo ndivyo vitu dunia inatakiwa inajiuliza kuhusu Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu ni watu walio katika mfumo mwingine, wanaishi na kuenenda katika mfumo wa ufalme. Hawaishi na kuenenda katika mfumo wa dunia kiasi kwamba eti dunia iko pale kuwaambia ya kwamba unaona, Mkristo gani wewe bwana, wewe sio Mkristo. Na kwa sababu Wakristo wengi wamekuwa wakisubiria kupewa heko na dunia, na wamekuwa wakijivunia pale dunia inapowasifia na kuwaonesha ya kwamba wanafanya vizuri kama Wakristo. Ndio maana pia maanguko yao huwa ni magumu wao kusimama. Sio, unanielewa sawa? Ni kwa sababu huyu aliyekusifia ukifanya vyema saa hii ndiye atakaye kutangaza saa amekukuta katika ubaya, na utaenea kwa haraka na utakuwa na nguvu kubwa, kwa sababu ubaya utakuja kufunika yale mema yote yaliyojulikana kupitia wewe, na ukayafurahia na ukaona huyo ndio mimi. Si kama unanielewa sasa? Na ndio maana saa inapofika huko katika udhaifu, hauwezi ukasimama kirahisi. Utahitaji wa Kristo wenye nguvu sana kukusimamisha. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichokitegemea kikusifie, kikuone ni mzuri, kikuone unatenda vyema, kikuone unafaa, ndio hicho kinachokutandika bakora leo. Unasimamaje? Mwisho wa siku unachoka, unaamua tu na wewe kuwa kama wao. Unaona tu, Kristo Bwana ni mgumu, mambo mengine hayafanyi nini, hayawezekani. No, ni wewe ulikosea. Ni kwa sababu uliruhusu kundi lisilokuwa sahihi kukuonesha kwamba Mkristo ni nani, anaishije, anaenenda vipi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikiliza, tunapozungumza juu ya madhaifu, si sehemu ya maisha yetu, japo yanaweza yakakutwa ndani ya maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa katika ufalme huu, na tunapozaliwa katika ufalme, maana yake nini? Tunatarajiwa kukua, na tunapokuwa tukikua, tuna mambo tunahitaji kujifunza, kuyajua, kuyafahamu, kuyatendea kazi mpaka tutakapoyaweza. Sasa huo mchakato una maanguko mengi, sijui kama unanielewa. Na hii ndio sababu mwandishi wa Waebrania akaongea katika ile Waebrania nadhani sura ya 4, akasema kwa kuwa hatuna kuhani asiyeweza kuchukuliana nasi, maana alijaribiwa katika mambo yote kama tunavyojaribiwa. Maana yake nini? Maana yake kuhani wako Yesu Kristo yuko pale ili saa ya jaribu aweze kuchukuliana na udhaifu wako, kwa sababu anajua iko saa ambayo udhaifu wako utaonekana, utainuka. Na kwa sababu anajua ya kwamba hiyo saa inakuja, anasema basi yuko pale ili aweze kuchukuliana na wewe. Saa dunia inasema hakuna Mkristo namna hii, alikuwa anajifanya yeye anaenda sana kanisani. Mnamuona leo yuko kuhani anayesema simama, simama, ninaijua hiyo, ninaijua hiyo.
Amen.
Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Na ndio maana hutakiwi kuwafanya hao ndio kuwa kioo. No, no, no. Ni kosa kubwa sana na ambalo Wakristo wamelitenda kwa miaka na bado linaendelea kutendeka hata sasa. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mimi ninapokuwa kwenye kazi au shughuli zangu huko ulimwenguni, sikia, utanikubali kama ni mchungaji saa utakaponyooka tu, tunaenda vizuri kwenye nini? Kwenye kazi, au utanipenda. Lakini ukaleta kona, ukapinda au ukafanya nitakushughulikia effectively. Yaani nakushughulikia vilivyo. Yaani mpaka watu wakisema huyu ni mchungaji, wanajiuliza ni mchungaji kweli? Yaani this is the type of a pastor. Yaani hii ndio aina ya mchungaji. Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Kwa sababu Ukristo umetafsiriwa katika namna ya udhaifu kwa muda mwingi sana, katika namna ya unyonge na kuonewa. Yaani Wakristo ni watu ambao ukimtandika anasema Bwana atafanya nini? Haleluya. Kuna mambo Bwana analipa, sio hayo ambayo yamewekwa ndani ya ufahamu wako. Sijui kama unanielewa sasa. Maandiko yanasema kwake mtu yule ajuae kutenda mema na kisha asiyatende, kwa mtu huyo kuto kuyatenda kwake ni nini? Ni dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo nikajua hapa kwa kosa hili natakiwa kunyoosha namna hii katika mfumo huu, alafu nisifanye hivyo kwa kivuli cha Ukristo, nimetenda nini?
Dhambi.
Nimetenda dhambi. Kama unanielewa sasa.
Amen.
Iko hivyo. Oh, Wakristo waga wapigani. Eh? Sasa mtu anakuja anaanza kunishindilia tu ngumi, mimi nimenyoosha mikono, si ndio? Nimenyoosha tu mikono, Bwana Yesu ninakufa, na wananiua kweli, si unanielewa sasa?
Amen.
No, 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 no. Takusomea maandiko hapo. Wako watu wamepiga na kuua watu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kasome habari ya Samsoni. Roho Mtakatifu hajaja juu yake, hajafanya chochote. Akishuka Roho Mtakatifu, misuli inakuwa kama chuma. Mtakula mkongoto mpaka mtasahau. Chika mwananielewa sasa.
Amen.
Yaani lazima tutembee katika mfumo. Lazima tutembee katika nini?
Oh.
Na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu huwa ninawaambia siku zote ni Superman. Is a Superman. Sasa ukisha kuwa Superman, sikia, yaani una uwezo wa kupotea mahali ambapo wagomvi wamekuja. Yaani saa wanaanza kutandika ngumi wanakuta wanapiga hewa. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Yes. Yaani mtu akikupiga ngumi anashangaa ile ngumi baadaye kupiga wewe ni kama imepiga hewa. Arudie mara mbili, hajakimbia mwenyewe huyo.
Kama unanipata sasa?
Amen.
Yeah. Supernaturally, kwa uweza wa Roho aliyeko ndani yako, hivyo vitu vinapaswa kutokea. Lakini shida ni kwamba hatujatengenezwa kutembea katika mfumo huo. Hatujatengenezwa kuishi katika mfumo huo. Anakuja mtu anakukwapua kitu chako, sikiliza. Yaani ile amekukwapua tu, anatakiwa aanze kula miereka kuanzia dakika ile mpaka anashindwa kuondoka. Si kama unanielewa?
Amen.
Superman. Sasa usipewe ramani na ulimwengu ya kwamba Mkristo anajua ni mtu huyu huwa yuko hivi huwa... No, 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 hapana. Usiendeshwe na wanadamu wa tabia ya nini? Ya asili. Una mfumo wako. Tembea katika mfumo. Ishi kwa kanuni za mfumo. Bwana Yesu atusaidie. Anasema nayo twayanena si kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Umeliona ile neno kufundishwa? Narudia 12 na 13, tuko wa Korinto wa kwanza sura ya 2. Anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Okay, by the way, unahitaji kuelewa kitu hapa. Anasema makusudi tupate kuyajua, maana yake hatuyajui, si ndio? Lakini kupitia Roho tutapata kufanya nini? Kwa hiyo mtu asiyejua, maana yake anatoka kwenye hatua moja ya kiwango cha maisha kuingia hatua nyingine. Na ndio maana mtu huyu anahitaji kuhani anayeweza kuchukuliana naye, kwa sababu ana saa ya kutembea kama asiyefanya nini? Asiyejua. Huyu anatakiwa kuvumiliwa mpaka afanye nini? Mpaka ajue. Umesikia? Anasema makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Anasema nayo twayanena, si kwa maneno tunayofundishwa ama yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Anasema bali yanayofundishwa na Roho. Anasema tunayanena kwa maneno, na hayo maneno hatuyaneni kwa hekima za kibinadamu. Yaani si ulimwengu unaotufundisha jinsi gani ya kuyatamka, jinsi gani ya kuyaongea, jinsi gani ya kuyawasilisha kwa watu. No, no, no. Anasema tunafundishwa namna ya kuyatamka, namna ya kuyaongea, wapi na jinsi gani, saa ngapi, muda gani. Tunafundishwa na Roho na wala sio ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hapa kuna kazi. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo ni mambo ambayo hata ulimwengu hautayajua. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo yetu ya rohoni na tunayafasiri sisi hayo mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, si kwa maneno ya hekima za kibinadamu. Ndio maana kuna saa unaweza ukaongea mambo watu wasikuelewe. Ni sawa, acha wasikuelewe, kwa sababu hawako katika mfumo ulioko wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. 14 anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili, yaani mwanadamu anayeishia kwenye ubinadamu, tunaelewana sasa? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hao wanaokuambia ubinadamu ubinadamu, maandiko yanasema hawayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Anasema maana kwake mtu huyo ni upuzi. Sio, unanielewa? Tazama hekima ya Mungu ilivyo tofauti na hekima ya dunia. Mambo ambayo kwako wewe ni ya rohoni na yanafasiriwa kwa maneno ya rohoni, maandiko yanasema kwa mwanadamu wa tabia ya asili, yani mwanadamu mwenye ubinadamu. Sio kama unanielewa vizuri ninaposema mwanadamu mwenye ubinadamu. Huyo ndio mtu wa asili asiyekuwa katika mfumo ulioko wewe, yuko kwenye mfumo wa asili wa ulimwengu huko. Anasema huyo hayapokei mambo ya rohoni. Kwa nini? Kwake huyo mambo hayo ni nini? Ni upuuzi. Anasema wala hawezi kuyafahamu, hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo unaweza ukaelewa mfumo wetu wa maisha na mfumo wetu wa ufahamu, mfumo wetu wa ujuzi, mfumo wetu wa maarifa Ni tofauti kabisa na wanadamu wa kibinadamu. Hivi nikisema wanadamu wa kibinadamu mnaelewa ni watu gani? Ni watu gani? Ni watu gani? Nasikia tu ni watu gani? Very good. Mmejibu vizuri. Wanaoongozwa na mwili. Hilo ni jibu zuri sana kwa sababu tutashughulika nalo muda si mrefu. Wale wote ambao hawako ndani ya Kristo. Tunaelewana sawa? Kila mtu asiyekuwa ndani ya Kristo, huyo ni mwanadamu wa tabia ya asili au ni mwanadamu aliye na ubinadamu. Hata kama ni jambazi, hata kama ni mchawi, ana ubinadamu. Tunaelewana sasa? Yes. Na mambo ya rohoni kwa watu hao ni nini? Ni upuzi. Na anasema hawawezi kuyaelewa, maana yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. 15 anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Alafu wewe unakaa ukisubiria wanadamu wa tabia ya asili wakutambue, wakuelewe, wakusifie, sawa sawa, wakuone ni mwema sana, wakuone ni mzuri. Alafu maandiko yanasema mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu. Ndio maana nikakwambia kuwa makini sana saa dunia inapokusifia ikakuona wewe ni mwema na kueleza, hujue huyaishi makusudi ya Mungu. Je, kama unanielewa sasa? Huyaishi makusudi ya Mungu. Kwa nini? Sikiliza. Kwa sababu hata mfumo wetu wa mema, nilikuambia Jumapili, hata mfumo wetu wa kutenda mema kusudi lake sio kuweka focus kwetu, sio kutaka ili sisi tutazamwe, sio kutaka ili sisi tusifiwe. Maandiko yanasema tunapotenda mema asifiwe nani? Baba yetu aliye wapi? Sio, unanielewa sasa? Okay. Shika sana hiyo. Na hii labda imewachelewesha walio wengi, kwa sababu ukisoma katika Mathayo, Yesu anaonya juu ya jambo hilo. Anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Unanielewa sawa? Angalieni, maana yake kuweni makini. Swala lenu la kutenda mema kusudi lake si watu kuwatazama na kuwasifia. Anasema mkifanya hivyo hamna thawabu, manake yale ambayo Baba anawakirimia hayana kazi kwenu, hamtayapata na hamtayapokea. Maana ukifanya hivyo hautopata thawabu kwa Baba. Kwa nini? Anasema maana tayari unayo thawabu yako. Thawabu yako ni nini? Ni ile kusifiwa na watu, ni ile watu kukuona wewe ni mwema, ni ile watu kukuona wewe ni mzuri kuliko watu wengine. Maandiko yanasema kwa mujibu wa kanuni za kiroho, basi ulishapata, hiyo ndio haki yako. Kwa Mungu hauna kitu, una sifuri. Je, kama tunaelewana? Na ndio maana mara zote unapotenda vitu kuwa makini sana, kwa nini unafanya unachokifanya. Huna haja ya kukaa unawapendeza wanadamu. No, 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 no. Unatembea katika mfumo gani hata utake kuwapendeza wanadamu? Maandiko yanasema Yesu alikuwa katika umri na kimo, huku akimpendeza Mungu pamoja na nini? Umeona, ilianza na wanadamu, ilianza na nani? Yes. Sasa hebu niambie, kama Yesu alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, kwa nini walimuua? Kwa nini walimuua? Kwa hiyo unapoambiwa Yesu alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, lazima ujue si wote, ni wachache tu waliomwelewa. Sio kama unanielewa sasa. Na mpaka anaondoka ameacha watu wachache sana waliomwelewa, wachache sana. Kwa hiyo unaposikia Yesu alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, unatakiwa uelewe nini maana yake, kwa sababu ni kutokea kwenye kundi la wanadamu, shida ilikuja huko. Alidharauliwa na hao, alitukanwa na hao, alitemewa mate na hao.
Kwa hiyo unaposhughulika na maisha yako, mfumo unakueleza nani wa kumpendeza kwanza. Unayempendeza kwanza ni Mungu, alafu ile tafsiri ya Mungu ndio ije kwa nini? Kwa wanadamu. Chika mwananielewa? Kwa hiyo the focus, yani maanani ya mtu aliye ndani ya Kristo, kusudi lake kubwa ni kutembea kwenye mfumo wa ufalme, kuifanya duniani kama nini? Tunaelewana sasa? Na hapo ndipo sasa wale waliokusudiwa na Mungu watakuona, wataona Mungu katika wewe. Sijui kama unanielewa sasa. Huwa ninawaambia hata kwa Yesu ilikuwa hivyo hivyo. Wakati Yesu anaendelea, anatenda mambo, anaponya wagonjwa, anafanya nini? Sikiliza, robo tatu na theluthi tatu ya Mafarisayo hawakumuona Mungu. Tunapewa habari ya Mfarisayo mmoja tu. Nani huyo? Nikodemo. Mmoja tu. Mmoja tu ndiye aliyemwendea Yesu akasema, no, naona ya kuwa Mungu yuko pamoja na nani? Na wewe. Maana hakuna mtu awezaye kuzitenda kazi unazozitenda isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Mmoja tu wa Mafarisayo. Lakini the rest wakasema, no, huyu anatumia mkuu wa mapepo Zerubabel. Acheni kushughulika naye, kijana kichaa, amejaa pepo miguuni mpaka wapi? Mpaka kichwani. Jika wananielewa? Mafarisayo. Na hata hivyo huyo mmoja aliyeelewa Nikodemo, bado na yeye hakuwa na ujasiri wa kumwendea Yesu mchana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 unaambiwa alienda wakati gani? Usiku, ili wengine wasifanye nini? Wasimuone. Shika maneno vizuri. Kwa hiyo ukisoma kwamba Mungu Yesu, mbona Yesu alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, soma Biblia yako vizuri ujue hawa wanadamu ni akina nani. Lakini pia tazama kanuni imesemaje. Kanuni inaanza na Mungu, haianzi na wanadamu. Kwa hiyo kuwa makini unapoishi maisha ndani ya mfumo wa ufalme wa Mungu. Focus yako isiwe ni wanadamu. Focus yako ya kwanza ni nani? Ni Mungu. Hao na tumepewa roho. Maandiko yanasema atokae kwa Mungu wala sio roho ya nini? Ya dunia. Makusudi tupate kuyajua tuliyofanya nini? Tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo hayupo Mkristo anayestahili kusema kwamba sasa mimi sijui makusudi ya Mungu ni yapi. No. Maana yake hujaingia katika mfumo. Bwana Yesu atusaidie. Sijui kama unanielewa vizuri. Okay, nilikuja huku kwenye Wakorintho wa pili kwa sababu ya mwanadamu wa asili au wa tabia ya asili. Huyo ni yule mtu wa ubinadamu. Haleluya. Okay, turejee kule kwenye Warumi sura ya 8. Turejee tulipokuwa Warumi ile sura ya 8. Warumi ile sura ya 8 ndipo tulipokuwa. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Nilifundisha kwa kina sana eneo hilo. Nilikwenda kwa ndani sana kwenye mstari huo na nikasema ni vyema ukaelewa anaposema hakuna hukumu ya adhabu. Na hiki tumuelewe sana kanisa. Maana hapo kuna badiliko kubwa sana la maisha. Kwa nini? Kwa sababu kila aina ya tatizo unalokutana nalo duniani, iwe ni shida, iwe ni dhiki, iwe ni mahangaiko ya kimaisha, yote chanzo chake ni anguko la nani? La mwanadamu. Tunaelewana vizuri? Na hilo anguko ndilo lililoleta hukumu juu ya nini? Juu ya ulimwengu. Ndilo lililoleta hukumu juu ya ulimwengu. Kwa hiyo nikasema lazima ujue ya kwamba ulimwengu au dunia na mifumo yake vimekwisha kufanya nini? Vimekwisha kuhukumiwa, na iko adhabu sasa inayotenda kazi juu yake. Bwana akamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa jasho lako utakula mazao yake. Tunaelewana sasa? Adhabu, kula mazao ya ardhi kwa jasho. Anasema miiba na michongoma itakumelea, kwa maana kama ardhi italeta hayo ya kukusumbua. Anasema maana u mavumbi tu wewe. Jika mwananielewa sasa. Bwana Akarejesha mamlaka ya mtu kwa ardhi, kwa maana ya kwamba ardhi kwa namna moja au nyingine ikapewa mamlaka juu ya mtu. Uma vumbi tu wewe, nawe utakula mazao ya ardhi hata siku utakapoirejea nchi ambayo kwa hiyo ulifanya nini? Ulitwaliwa. Kwa hiyo nchi ikapewa umilikishi wa mtu kwamba anapaswa arejee huko. Kwa hiyo yuko subjected katika ardhi, na hii ndio sababu hakuna jinsi utaishi alafu usitegemee mazao ya nini? Ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ardhi peke yake ndio imepewa mamlaka ya kusustain, ya kulinda na kuchunga maisha yako, ili uendelee kuishi, uendelee kunawili na kupendeza na kukaa sawa, lazima utunzwe na nini? Na ardhi, ule mazao ya nchi. Na saa utakapokosa mazao ya nchi unakufa. Niliwaambieni Jumapili, mwanadamu ili asurvive bila kula inamchukua siku ngapi? Tulisema siku 7. Siku 7 haupati mazao ya nchi, unafanya nini? Unakufa. Kwa unahitaji nchi kuweza kulinda maisha yako ya nini? Ya mwilini.
Amen.
Si kama unanielewa sasa? Nikamwambia na hapa ndipo utauona ubora wa kuwa ndani ya Kristo, kwa maana ya kwamba ukisha kuwa ndani ya Kristo, maandiko yamesema mtu hatoishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Kwa kinywa cha. Amen.
Nikamwambia muweni makini sana na andiko hilo.
Amen.
Aliposema mtu hatoishi kwa mkate tu, nikamwambia lile neno tu lina maana kubwa. Lina maana kubwa likibeba ya kwamba kuna maisha ambayo mtu anaweza akaishi na asiutegemee mkate, akategemea neno na akaishi.
Amen. Amen.
Shika, unanielewa sasa? Ninajua ni rahisi sana wanadamu kuambia, wewe unacheza, jaribu uone. Ni rahisi sana. Ndio, kwa nini? Kwa sababu tunayafasiri maneno ya rohoni. Kwa nini? Yes. Ukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya hekima za kibinadamu, lazima uulize maswali hayo. Wewe haiwezekani, jaribu uone, utakufa tu kesho. Ndio, kwa sababu mambo ya rohoni hayatafsiriwi kwa hekima za nini? Za kibinadamu. Na anasema mambo ya rohoni kwa mtu wa tabia ya asili ni kwake ni nini? Ni upuzi. Atakuona mpuzi, dunia nzima itakuona mjinga, itakuona mtu wa hatari. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na hii pia imepelekea baadhi ya matukio ya ajabu ajabu sana ulimwenguni. Kuna watu waliyashika maandiko haya na wakaanza kufunga na kuomba, wanaamini wataishi katika hayo. Oh, listen. Issue sio kufunga na kuomba. Yesu alisema muishi, hajasema mfunge na kuomba. Amesema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa nani? Mwa Mungu. Sasa mtu analishika hilo, anasema mimi nitaishi kanisani peke yake, sintokula, sintokunywa. Alafu ukifika kanisani unaanza kuwa unafanya maombi mchana na usiku, unaomba, unaomba, siku ya kwanza, siku ya ngapi, watu kadha wa kadha wamekutwa wamekufa makanisani kwa sababu ya kufunga. Wengine wanasema inawezekanaje, mbona alilishika neno? Kisoma Warumi sura ya 10 nasema huyu alikuwa na juhudi katika Mungu, lakini pasipo nini? Maarifa. Je, kama unanielewa? Ndio maana ni lazima uelewe mambo ya mfumo wa ufalme, na sio vitu unaviparamia, na ni vitu una practice, ni vitu unaanza kuvitendea kazi kwa hatua moja baada ya nyingine, na hakuna kuruka step. Ni lazima uhakikishe ile step ya kwanza umeiweza, ndipo uchukue hatua ya pili, na yenyewe unakaa hapo mpaka utakapo manage na kuiweza, ndipo unaenda hatua ya ngapi? Hatua ya tatu. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Yaani Ukristo, mfumo wetu wa maisha katika ufalme, ni lazima ujifunze kula kila kitu na kukielewa na kukijua vyema. Ndio maana anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya nini? Ya rohoni.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Kuweni makini sana. Maana kuna watu wengi wameyashika tu maandiko, lakini ule uhai ulioko ndani ya maandiko hawana. Ule uzima ulioko ndani ya maandiko hawana nini? Hawana katika maisha yao. Ila yeye ameshika tu. No, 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 no. Neno linasema yale ni maarifa. Lazima utembee katika nini? Katika ile maarifa. Unapoambiwa Yesu alifunga siku 40, soma kabla ya kufunga siku 40 nini? Maandiko yanakuambia aliongozwa na nini? Aliongozwa na Roho hata nyikani.
Amen.
Kusudi afanye nini? Ajaribiwe. Kusudi ajaribiwe. Na kikamwambia tazama jinsi ilivyokuwa. Anaongozwa na Roho kuelekea nyikani ili ajaribiwe. Lakini sikiliza, hakuanza kujaribiwa tokea siku ya kwanza. Badala yake mjaribu anakuja siku ya nini? Siku ya mwisho. Kama unaelewa sasa. Na Yesu alihitaji kukumbuka tu kwamba okay, saa hii ninasikia njaa, lakini siku ya kwanza sikusikia, siku ya pili, siku ya tatu. Okay, kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10 mpaka leo siku ya 39 sikuweza kusikia, nimeweza kuishi vipi ndani ya siku 39? Akajua, okay, nimeweza kuishi kwa neno. Nimeweza kuishi kwa neno. Na ndio maana tunapata ujasiri wa kujua Yesu katika zile siku 40 alikuwa akisema na Baba muda wote, na alikuwa akipokea mission za kifalme, alikuwa akipokea kanuni na mifumo ya kifalme. Je, kama unanielewa sasa? Na ndio maana akasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Haleluya.
Amen.
Je, kama unanielewa vizuri? Haya ya mfumo. Mwambie jirani yako jinsi ya kutembea katika mfumo wa kifalme.
Jinsi ya kutembea katika mfumo wa kifalme.
Jinsi ya kuishi katika mfumo wa kifalme.
Jinsi ya kuishi katika mfumo wa kifalme.
Okay? Sasa hukumu moja, kumbuka nimesema hukumu tayari iko juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya ulimwengu. Na amesema hukumu hiyo, anasema hakuna hiyo adhabu haiko tena kwa hao walio katika nani? Kwa hiyo ujitambue kwamba niko ndani ya Yesu, na kama niko ndani ya Yesu, hukumu na adhabu yoyote iliyo juu ya ulimwengu si sehemu ya maisha yangu. Ndio maana utaona kila mwisho wa ibada huwa nawaambia, Bwana wangu na Mungu wangu akubariki, ikawe heri katika maisha yako. Mauti haina mamlaka juu yako, wala njaa, wala dhiki, wala tabu, wala laana. Sikia, huwa sifanyi kwa sababu ninabatisha, ninajua. Najua ninachokifanya na ninajua ninachofanya nini, ninachokisema. Kama unanielewa sasa. Na ngoja nikwambie, na inakusaidia. Unaweza usijue kwa sababu ya uchanga, lakini najua inafanya nini? Inakusaidia. Sasa kama iko hukumu ya adhabu, ujue hutakiwi kupita kwenye lolote. Na nimekwambia chanzo cha haya yote ni anguko. Ndio lilileta shida zote unazoziona duniani na hata zinaweza kusumbua leo. Sasa pastor, tayari niko ndani ya Yesu. Kwa nini bado napitia ugumu? Napitia shida na tabu? Yesu, ni saa yako ambayo kuhani anatakiwa kuchukuliana na wewe. Maana unahitaji kukua kutoka kwenye hatua hiyo hadi mambo yatakapobadilika, hadi siku utakaposema, aha, hivi kumbe ni kweli eh? Kwa nini sikujua mapema? Na ulihitaji mchakato wa kujifunza hata upate kuelewa, kwa sababu kama ungelijua tu mapema usingeliweza kujua jinsi ya kumanage, jinsi ya kuweza kutunza hicho kilichokufanya mpaka ukajua. Lakini mchakato unakutengeneza ili siku utakapo manage, siku utakapoweza kustahimili na kucontrol kila kitu, hutoshindwa kufanya matokeo uliyoyafanya jana, kesho na kesho kutwa, kwa sababu tayari kanuni itakaa kwako. Na hicho ndicho kilichompa Yesu ujasiri wa kusema mtu hatoishi kwa nini? Kwa mkate. Alijua kumbe hata neno linaweza kumfanya mtu akafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na siku 39 za kuishi kwa nini? Kwa neno. Kwa hiyo akajua hata siku ya 40 bado inawezekana kuishi kwa nini? Kwa neno. Kwa nini? Kwa sababu amemanage siku 39 huko nyuma. Je, kama unanielewa vizuri? Okay. Sasa Kwa nini tunakaa kwenye hizi shida kama hakuna hukumu ya adhabu? Mfumo unasemaje? Kanuni ya mfumo inasemaje? Ngoja tusogee ule mstari wa pili. Sogea ule mstari wa pili. Ule mstari wa pili. Kwa nini unapataje kukaa nje ya hukumu ya adhabu? Adhabu za ufukara, adhabu za umaskini, adhabu za kukosa kazi, adhabu za kutokupendwa, adhabu za kuonewa, za kuibiwa, kila aina ya shida iliyoko duniani. Why? Kwa nini? Sikiliza kanuni ya mfumo, iko mstari wa pili. Iko mstari wa pili. Nenda mstari wa pili pale msomaji. Okay.
Mstari wa pili Biblia inasema, ni Warumi 8 hiyo.
Inasema ndio.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima,
Okay, sikiliza. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, asema sheria ya Roho wa uzima.
sheria ya Roho wa uzima,
Rudia tena, sheria ya Roho wa uzima.
sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu,
Aha. Ule nini?
uzima, uzima,
Ule nini? Yes, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu.
Yesu.
Oh my Lord, my God. Unaelewa sasa?
Amen.
Anasema hiyo sheria ya Roho wa uzima tunayoizungumzia, huo uzima tunaoongelea ni uzima ulio katika nani? Katika Kristo Yesu. Kwa hiyo inakupa affirmation ya kwamba kama katika Kristo Yesu upo uzima, basi huo ndio unaotakiwa kuwa wapi?
Ndani yangu.
Yes, ndio unaotakiwa kuwa ndani yako.
Amen. Amen.
Hiyo ni ya kwanza ujue. Ujue ya kwamba uzima wa Yesu ndio uzima wangu.
Amen.
Halo? Maana si mimi ninayeishi tena, bali nani?
Kristo ndani yangu ndio.
Bali Kristo ndani yangu. Tunaelewana sasa?
Amen.
Okay, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu,
Imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti,
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Na hiyo ndio sababu kwa nini hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walio katika Kristo Yesu iko ndani yao sheria ya Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Na anasema hiyo sheria imewaacha mbali na nini? Na sheria ya dhambi na mauti.
na sheria ya dhambi.
Sasa nisikilize vizuri hapa.
Amen.
Anasema inaitwa sheria ya Roho wa uzima.
Ndio.
Roho wa uzima. Oh my Lord, my God. Wakati nakusomea Wakorinto wa kwanza sura ya pili, kama umesahau, nataka uweze kukumbuka kule. Nataka uweze kukumbuka kule. Unakumbuka tuliyoyasoma katika Wakorinto sura ya pili? Wakorinto wa kwanza sura ya pili?
Ndio.
Okay, Pastor Mode, rudi pale nikawakumbusha watu kabla sijaendelea na mstari wa pili.
Tuanze mstari wa 12.
Endelea.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
bali roho atokaye kwa Mungu,
bali roho atokae.
kwa Mungu,
Aha, kwa hiyo tumepokea roho atokae.
kwa Mungu
Warumi anasema sheria ya roho wa nini?
wa uzima,
Ule ulio katika Kristo imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na nini?
Yesu na mauti.
Na mauti. Okay? Kwa hiyo utaona ni roho yule tuliyepokea kutoka kwa Mungu. Maandiko katika Warumi anasema huyo ana sheria ya uzima,
Amen.
ama yeye ndiyo sheria ya uzima.
Amen.
Sijui kama mnaelewa sasa.
Amina.
Kwa maana ya kwamba kumbe uzima wa Yesu ulioko ndani yako umeletwa ndani yako na Roho wa Mungu.
Ndio.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo aliye na kanuni na aliyebeba siri ya uzima wa Yesu ndani ya maisha yako ni nani? Ni nani? Ni Roho. Tunaelewana vizuri? Ni Roho anayekaa wapi? Anayekaa ndani yako. Ndio maana nikakwambia unisikilize vizuri. Tunasogea mstari wa pili, kwa sababu sehemu ya kwanza imetuambia sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
Amen.
Okay, sasa mchungaji, mbona bado tunaishi sawasawa na watu walioko duniani? Njaa tulio nayo ndio walio nayo, masumbuko tunayopitia sisi, na yote haya ni matokeo ya anguko la mwanadamu. Kwa nini bado hatujakaa mbali na haya? Sasa nakwambia majibu yako mstari wa pili, na ni lazima ujifunze jinsi ya kukaa mbali na hukumu ya adhabu.
Amen.
Maana kwa kanuni za kiroho maandiko yanasema hakuna juu yako, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, hakuna. Sasa kwa nini ipo? Ipo kwa sababu hawana nini? Hawana maarifa.
Maandiko yanasema mrithi siku zote awapo mtoto, ile Waebrania wa Galatia sura ya 5. Mrithi siku zote awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, japo ni bwana wa nini? Ni bwana wa yote. Anasema unaweza ukawa ni mrithi wa mali nyingi, lakini kwa sababu ya utoto, kwa sababu ya kutokukua, kukosa ile tunaita immaturity, utaishi kama mtumwa, na wakati wewe ni nani? Ni bosi. Kwa hiyo kadri unavyokuwa katika maarifa na ufahamu, ndipo utakapojua milki yako ni ipi, unamiliki nini na nini. Sijui kama unanielewa. Na hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme. Mara unapozaliwa unahitaji kukua na kuanza kuongezeka na kuanza kujua aina gani ya urithi unao, ili usiishi kama nani? Kama mtumwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukaokoka na ukaishi miaka 20, 10, 30, 40, 5, 4 ndani ya kanisa, ukabaki kuwa Mkristo wa kawaida asiyekuwa na maarifa, na kuhakikishia utaishi kama nani? Kama mtumwa. Kwa lugha nyingine, tukirudi kwenye Warumi, utaishi chini ya hukumu ya nini? Ya adhabu. Na kosa sio la Mungu, ni la nani? Ni la kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi tunaelewana vizuri hapo? Sasa nimekuambia majibu yako hapa, mstari wa pili. Anasema kuna kitu kinaitwa sheria ya Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Imeniacha huru, niko huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hiyo sheria ya dhambi na mauti ndio hiyo iliyoleta anguko na matokeo yote ya nini? Ya anguko. Kwa hiyo ukaona bado tunaathiriwa na matokeo ya anguko, ni kwa sababu bado tunaishi maisha ya mfumo wa kuwa chini ya sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Ndio maana nikakwambia hivi, Ukristo ni zaidi ya kutenda mema. Maana yake Ukristo ni zaidi ya kuishi chini ya nini? Ya torati au chini ya nini? Ya sheria.
Amen. Amen.
Oh my God. Si kama kuna mtu ananielewa. Usiibe, usiue, usizini, usidhulumu, usitamani, huo sio Ukristo. Hiyo ni torati. Hello? Hiyo ni torati. Huo sio Ukristo.
Ndio.
Hiyo ni nini?
Torati.
Hiyo ni torati. Hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Ndivyo maandiko yanavyoita. Sheria ya dhambi na nini? Na mauti.
Na mauti.
Sasa ukaishi kwa hiyo, maana yake umejiweka chini ya hiyo. Na kama umejiweka chini ya hiyo, na kuhakikishia uko chini ya hukumu ya adhabu. Ndio maana anasema unatakiwa uishi kwa sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika nani? Katika Kristo Yesu.
Amen.
Anasema hiyo ndio imekuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Na mauti.
Na watu wengi waga wajue sheria ya dhambi na mauti ni nini? Ni torati. Sheria ya dhambi na mauti ni usiibe, usiue, usitamani, usidhulumu, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Na Ukristo ni zaidi ya maisha hayo. Ukristo ni maisha bora zaidi ya hayo. Na ndio maana Mkristo haishi kwa sheria. Sijui kama tunaelewana vizuri. Andaa akili yako, tuzame kwa kina kidogo mstari wa pili. Kwa mujibu wa mstari huu wa pili, anasema kinachosababisha watu wakae chini ya hukumu ya adhabu, kwa maana ya kukaa chini ya matokeo ya anguko la dhambi, hizi shida, dhiki, tabu, magonjwa na nini, ni kwa sababu watu bado wanaishi chini ya sheria ya dhambi na mauti. Saa utakayoacha kuishi chini ya sheria ya dhambi na mauti na ukaanza kuishi kwa sheria ya Roho wa uzima, hapo ndipo utaona faida ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, unaweza ukachanganyikiwa ukasema, mchungaji uko unatuambia vitu gani jioni ya leo? Sisi tunajua kabisa hiyo ndio sheria ya Mungu. Usifanye hivi, ndio sheria ya Mungu. Okay, labda ulijua kama sheria ya Mungu.
Paulo anakufundisha katika Warumi inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anaita sheria ya dhambi na mauti.
Ndio.
Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa sikiliza. Kama anasema iko sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sikiliza anachokifanya. Anapoendelea ule mstari wa 3 anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Nataka uelewe hapo. Na hapa tutakwenda kwa kina kidogo, ndio maana nimekwambia fungua ufahamu wako. Maana ni maeneo ambayo Wakristo wengi yanawachanganya. Mengine yametupelekea mpaka kuitwa watu ambao tunaruhusu dhambi makanisani. Kwamba unasikia hii aina wachungaji wa namna hii, hao wanaruhusu tu dhambi iwepo kanisani. We, aliyekwambia kanisani hakuna dhambi ni nani? Nani? Alafu mimi nikuoneshe maandiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo yanayoonesha kama makanisani dhambi ipo na inashughulikiwaje. Shida ni kwamba makanisa mengi yamejaa watakatifu wasiokuwa na nini? Na dhambi. Hawana dhambi kwa mfumo wa utendaji wao. Okay, naomba unisikilize. Hawana dhambi kwa nini? Kwa sababu wanaikagua dhambi kwa sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana wanaweza wakajiita hawana nini? Hawana dhambi. Okay, naomba unisikilize vizuri. Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Okay, unaweza, oh my Lord my God. Kwa kanuni ya makanisa leo, kutokuwa na dhambi ni pale ambapo hakuna mtu yeyote anayeweza kutoa ushahidi wa makosa yako. Tunaelewana?
Amen.
Ukiweza kuishi maisha ambayo hakuna mpendwa yeyote anayeona makosa yako na mapungufu yako, basi mbele za kanisa wewe ni nani? Wewe ni mtakatifu. Hauna dhambi. Na hao ndio watu tunaowatafuta. Kanisa linajivunia kusema tunatafuta watu wa namna hiyo. Na ndio maana Wakristo wamekuwa ni watu wanaoishi maisha ya nini? Maisha ya nini?
Kujiatia sana.
No. Maisha ya siri sana. Sio, unanielewa?
Amen.
Maisha ya siri.
Sana.
Na bora hata ingekuwa ni maisha ya siri sana katika Kristo, lakini maisha ya siri sana katika nini? Katika ulimwengu. Je, kama unanielewa sasa?
Amen.
Yes, yani mtu hajaweza bado kumanage sheria ya Mungu kwa mwili wake, lakini anataka kuliaminisha kanisa ya kwamba yeye tayari amekwisha kumanage. Na jinsi pekee ya kuliaminisha kanisa, lazima uelewe walokole hawaendaji bar. Walokole huwa hawaendaji kwenye nini? Club. Walokole. Kwa hiyo mnakaa mkijua. Siku moja mtu mmoja akanambia, Pastor, unataka kuwaona mabinti wa kilokole club? Mbona wanakuja sana? Nikamwambia wanaingia saa ngapi? Akasema ukitaka kuwaona njoo club kuanzia saa 5, saa 6. Anasema wanachanganya sana saa 7. Nikasema wanasema saa 7 ndio mida wanakuta wanakuja kama vile kama kumbikumbi. Kwa sababu mida hiyo walokole wadhaifu wote wako wanaota ndoto wanavua tu saa hiyo. Wow, wow. Alafu ndio mida ambayo wenzao wameamka. Wanakwenda kuishi kwa kadri ya vile miili yao inavyofanya nini? Inavyotaka. Akasema kweli, sema hii nakwambia ukweli. Akamwambia basi kesho uje unichukue. Nahitaji kuyaona kwa macho yangu mwenyewe. Akanambia hamna shida, takuja. Kaja akanichukua. Akaniambia pastor, wewe tukae hapa, wewe kaa hapa. Kaa. Ukikaa kwenye engo hii ndio utaona vizuri. Kakaa kwenye engo hii. Akaniambia sitokuja mapema, nitakuja kuanzia saa 6 sababu najua wanachanganya saa 7.
Kaa, tulia. Kweli ilipofika saa 7 ikachanganya. Yaani boda boda zinatoka kila kona, du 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 du. Hey, hey. Cheki watu wanaoshuka humo. Kaanza kuangalia watu wanaingia club. Ambia pastor, unaona? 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 Kaambia okay. Nikasema sasa kwa nini wanateseka kuja usiku sana? Asema ili kwamba sasa kama wewe kama nisinge kuambia hivi sasa hizi ungekuwa umelala. Tuambia mimi sasa hizi masaa haya. Anasema sababu wanajua sasa hizi maaskofu wote, wachungaji wote, mashemasi ambao ndio huwa wambea zaidi wamesinzia. Lakini pia eneo lenyewe hili ni baa, sio rahisi. Kwa hiyo hawataki, si kwamba hawatarajii kuwakuta huku, ila huko njiani. Wanajua mida ambayo walokole wote wamelala kuanzia saa 5, hakuna mlokole anayefanya nini? Anayezunguka barabarani. Kwa hiyo kwa usalama zaidi wanakupa lisaa lingine limoja kwamba wao wamesinzia kabisa. Sema okay. Vizuri. Kaniambia yule ni mwanakwaya sehemu fulani, yule ni mwanakwaya sehemu fulani, yule ni kwa master, yule ni hivi, yule ni hivi, yule ni. Nikamwambia wala sihitaji kujua kazi zao na huduma zao. Hazinihusu, lengo langu nitaka nishuhudie kwamba je, haya ndio masaa yao. Akasema okay. Akaniambia bado hujaona maajabu. Utaona mpaka watu watakao kushtua humu ndani. Na ni kweli niliwaona walionishtua. Maana wengine tunaheshimiana nao sana. Wengine ni wake za watu tunaoheshimiana sana. Kawaona. Kaambia inatosha, naomba nikalale. Nikasema lakini hii lote kosa si lao. Kosa ni la nini? Ni la kanisa. Kanisa limelea watu katika mfumo ambao sheria ya dhambi na mauti bado ina nguvu sana kwenye maisha ya watu kuliko sheria ya roho wa nini? Uzima. Kwa hiyo uzima haumo ndani ya watu, umo kwenye vinywa vya watu, ila ndani yao haumo. Na kama uzima hauwezi ukawa ndani ya watu, na kuhakikishia hawatosaidika. Hata ukae kwenye madhabahu unaimba dhambi miaka 40, people will not change. Kwa sababu sio kuimba dhambi kunako mbadilisha aliye na nini? Aliye na dhambi. No, no, no. Wape watu siri ya uzima. Wape watu code, password zitakazo activate ule uzima ulioingia ndani yao. Ili saa mtu anakunywa pombe anashangaa tu yeye na flavor ya pombe wanaanza kufanya nini? Kukataana. Anashangaa alikuwa anakunywa kreti nzima ya bia, lakini akijitahidi sana sasa hivi anaishia kwenye 5. Anajishangaa mwenyewe kama mbona sifurahii tena bia kama nilivyokuwa naifurahia. Why? Kwa sababu kuna password ziko zina activate vitu ndani yake pasipo yeye kujua, na hizo password anazipata kwenye mimbari ya Bwana, anazipata kwenye neno la Mungu ambalo kwa hilo mwanadamu ataishi. Hilo neno mwanadamu ataishi na hataishi tena kwa bia. Anashangaa tu wenzake, wewe mbona ndio ulikuwa mnywaji mzuri kuliko hata sisi? Na mimi nashangaa. Yaani anabaki anajitahidi kwa sababu ya influence ya wale alio nao, na mwisho wa siku atapokea nguvu ambayo itamfanya hata kushinda ile influence. Yaani anafika mahali hata wale marafiki, ile kampani yote ambayo ilikuwa ikimsifia kwenye shughuli zile, anaiona kama vile hawa bwana sasa wamekuwa kama vile usumbufu kwangu. Sikia, hii itampelekea mtu hata kuhama mtaa. Kama kuna nyumba alikuwa anaishi ana mashoga zake kama 8, anatafuta mtaa ambao hatakuwa na shoga hata huyu hata mmoja, ambao ili muweze kumwendea na kumshawishi muende club mnahitaji kupanda bajaji 2. Je, kama unanielewa? Yes. Sasa hiyo haitokuja kwa kukaa unawaambia watu wazinzi wataenda motoni. Hakuna asiyejua wapi wazinzi wanaenda. Hakuna asiyejua wapi walevi wanaenda. Hakuna asiyejua wapi wachawi wanaenda. Hakuna asiyejua wapi majambazi wanaenda. They know it. Hakuna jambazi anayejua kama anaenda mbinguni. Hayuko. Si unanielewa? Hakuna mchawi anayeua watu hapo anasema huo anaishi akiwa anajua mimi naenda mbinguni na anaua. Anajua anakwenda. Si kama unanielewa? Kwa hiyo kukaa unawaambia watu mtaenda motoni, mtachomwa, Jesus Christ. Hivi hawakumsikia Yesu wakati akihubiri, wakati akiutangaza ufalme? Waliona ameutumia moto kama tarumbeta. Bwana Yesu atusaidie. Sheria ya Roho wa uzima. Hili ndio tatizo. Watu bado hawajatembea kwenye kanuni ya sheria ya Roho wa uzima. Watu bado wako kwenye sheria ya dhambi na mauti. Sasa Paulo anatupa siri hapa, anatueleza jambo la msingi kabisa. Ule mstari wa 3 amesema, kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Nataka uelewe vizuri. Biblia imesema kumbe yale yote yaliyoandikwa katika sheria, maandiko yanasema hayawezekani. Hayafanya nini? Hayawezekani. Oh my Lord, my God. Unaweza ukasema sintoua, sintotukana, lakini unashangaa tu kesho umekasirika na tusi lilikotoka ujui. Ulishalibwaga tu, afu baadaye unasema hivi ni mimi nimesema hilo neno. Yaani lilisha kuchomoka na unasema hivi ni mimi nilisema, eh? Yaani unabaki unajihoji mwenyewe. Yaani unakuja ukumbuka wewe ni mlokole baada ya kufanya nini? Ya kutamka. Unajiuliza hivi nimewezaje wezaje? Ilikuwaje hivi? Nimefanya. Sasa unabaki unaomba msamaha ndani yako wewe mwenyewe. Oh Mungu nisamehe kabisa, yani mimi sijui imekuwaje. Ni kweli haujui imekuwaje. Mimi nitakwambia kwa nini inakuwa hivyo leo. Nitakueleza kwa nini inakuwa hivyo. Kwa sababu maandiko yamesema hapa. Kwa nini hilo linatokea? Amesema kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Maandiko yanasema sheria ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwili una nguvu na ni imara juu ya nini? Juu ya sheria. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukaishi kwa sheria, sikiliza, maana yake umeupa mwili kukushinda. Ndio pale kila saa na kila siku utabaki kuwa unajilaumu, nimefanyaje sasa hivi? Nimefanyaje sasa hivi? Hivi ilikuwaje mpaka nikafanya hivi? Hivi ilikuwaje mpaka nikasema hivi? Hivi yes, ni kwa sababu bado unaishi kwa sheria. Unaishi kwa sheria. Hauishi kwa roho, unaishi kwa sheria. Na kwa sababu unaishi kwa sheria, unaishi kwa nini? Unaishi kwa kulinda sana matendo yako. Unalinda sana matendo yako. Unalinda sana matukio yako. Na unayalinda dhidi ya nani? Sio dhidi ya Mungu, unayalinda dhidi ya watu. Unanielewa sawa sawa? Unayalinda dhidi ya watu. Kwa hiyo unarejea kule kule. Ukifanya kajambo watu wanakuambia, ah, we Mkristo gani bwana? Wakristo huwa hawafanyi hivi, Wakristo huwa hawaishi hivi. Na ukisikia hivyo nafsi yako na roho yako inanyongonyea kabisa. Unasema hivi imekuwaje jamani? Eh? Kuna maneno haya yanasema amelitukanisha kanisa, amelidhalilisha kanisa. Eh? Si, mnayasikiaga maneno? Amefanyaje? Ameliaibisha kanisa. Nani alikwambia kanisa linaibishwa? Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishinda. Sema amekuaibisha wewe, sio kanisa. Amekuaibisha wewe ambaye umeshikilia bango hilo, ndiye aliyekuaibisha. Kanisa? Hapana, hapana. Kanisa liaibishwe mbele ya nani? Liaibishwe kwa nani? Wewe hujui kanisa ni la nani? Na hujui huyo mwenye kanisa lake yuko analifanya nini? Hujui. Okay. Hebu. Yesu amefanyeje? Yesu amefanyeje? Yesu amefanyeje? Yeah. Hapo ndo utajua walokole wanamjua Yesu au la. Umeme unakatika, wote wanasema Yesu. Sasa Yesu anafanya kazi TANESCO. Hallelujah. Nitakia mseme TANESCO vipi? Lakini wote mmesema Yesu. Na kilichoshtua sio umeme kukatika, ni hayo maspika. Boom. Mkajua kinaripuka nini hapo? Moto unawaka eti. I say. Okay, wakati umeme ukiwa unarejea, hebu ngoja nikuoneshe jambo hapo.
Wakati wakiwa yes, wakati wanashughulikia. Okay, tumerejea eh? Niko nataka niwaoneshe jambo. Haleluya. Kwa nataka niwaoneshe jambo hapa kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 5. Waefeso ile sura ya 5. Waefeso ile sura ya 5. 5. Ephesians chapter number 5. Waefeso ile sura ya 5. Ushafika pale Pastor Monde? Okay, naomba msikilize haya kwa sababu kuna vitu watu lazima waweze kuelewa hapa. Waefeso ile sura ya 5 nitasoma kuanzia ile mstari wa 25. Niache nisome mwenyewe. Nataka usikilize kitu hiki. Sikiliza hiki kitu ambayo Mtume Paulo yuko analiambia kanisa la Efeso. Hili ni kanisa, ni ujumbe kwa nini? Nitasoma kuanzia ile mstari wa 23. Nataka usikize vizuri kwa makini. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye, sikiliza hapa ndipo kuna kusudi, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Maandiko yanasema Kristo alifanya nini? Kristo alifanya nini? Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Sio ulimwengu. Hapa hazungumzii kuupenda ulimwengu, anazungumzia kupenda nini? Kanisa. Kwa kila kinachosemwa hapa ni kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Sasa nataka usikilize Kristo alivyolipenda kanisa, alafu utaniambia hili ni kanisa gani? Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, sikiliza, akajitoa kwa ajili yake. Kristo akajitoa kwa ajili yake, akajitoa kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Tunaelewana sawa sawa? Kwa nini akajitoa? Sikiliza mstari wa 26, anasema ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Mmesikia? Anasema Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa neno, no, kwa maji katika nini? Okay, nataka msikie kwa makini hapa. Nahisi kama vile kuna mtu hajasikia vizuri. Kristo alilipenda kanisa, akajitoa kwa ajili ya kanisa ili kusudi alitakase na kulisafisha. Okay, mtu mmoja, okay, ngoja, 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 kuna kitu nataka niwaoneshe hapa, kitu nataka nikuoneshe hapa. Ni Waefeso 5:25, si ndio? Okay, very good, very good, very good.
Very good. Very good. Ili kusudi alitakase na kulisafisha. Nitaka uweze kuelewa haya maneno. Anasema anachokitakasa ni nini? Ni kanisa. Na hilo kanisa lililotakaswa anafanya nini? Analisafisha. Hivi mnaelewa? Kwa sababu kuna mtu haelewi, anachelewesha watoto wa Mungu kuishi maisha ya roho wa uzima, na wanabaki kuwapeleka kuishi chini ya sheria ya dhambi na mauti. Sasa sikiliza, maandiko yanasema Kristo alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya hilo kanisa, ili kusudi alitakase na kulisafisha. Alitakase na kufanya nini? Na kulisafisha kwa maji katika neno. Sasa kama kanisa lako wewe ni watakatifu wasiokuwa na dhambi wala wasiokuwa na waa, hili ambalo Kristo yuko analitakasa na kulisafisha ni kitu gani? Ni kitu gani? Na anatakasa nini na kusafisha nini? Tunaelewana sasa? Kwa hiyo kanisa ni mahali ambapo watu wanatakaswa na kufanya nini? Na kusafishwa. Kwa hiyo kwanza wajue na hiyo, okay, the people they got no, kwamba kanisa ni watu ambao wamechukuliwa kutoka ulimwenguni, wanaletwa katika mfumo wa ufalme. Tunaelewana sawa? Sasa wanapoingizwa katika kuzijua na kuzielewa kanuni za mfumo wa kifalme, huo ni mchakato wa utakaso na usafi. Ndio maana nikakwambia, ndio pale mtu aliyekuwa ni mlevi wa kunywa kreti ya bia anaanza kushangaa kiu ya bia inabadilika automatically. Nini? Anasema ile alisafisha kwa maji katika neno. Anasema maji yanalotumika kusafisha kanisa ni nini? Ni neno. Neno ndio litakaloanza kuondoa kiu ya mabaya ndani ya mtu, maarifa na ujuzi wa nini? Wa neno. Na ndio maana tunasema utakatifu sio zao la vile tunavyotenda, bali utakatifu ni zao la kuchaguliwa. Tunaelewana sawa sawa? Anasema to sanctify and clean. Kwa hiyo kanisa ni watu ambao ni sanctified, wako sanctified, sio watu wanaojisanctify. No, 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 no. We are the sanctified. Ni watu ambao tumetakaswa, hatujajitakasa. No, tumetakaswa. Nani katutakasa? Kristo. Alafu anafanya kazi ya kufanya nini? Ya kutusafisha kwa maji katika nini? Katika neno. Neno. Okay. Kwa nini anafanya hivyo? Anaendelea kusema hapa. Anaendelea kusema ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu. Apate kufanya nini? Nani huyo? Kristo. Apate kujiletea kanisa tukufu lililo lisilo na nini? Na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe lisilo na nini? Na mawaa. Unaona kazi ambayo Kristo anaifanya? Anaondoa hizo takataka zote. Okay, ngoja nikusomee hizo takataka anaziondoa hapo. Sikiliza. Anasema apate kujiletea kanisa tukufu moja lisilo na nini? Na ila. Hila ni moja ya vitu Yesu anasafisha kuondoa. Cha pili anasema kunyanzi. Kunyanzi maana yake makunyanzi. Kwa hiyo kanisa linaweza likakutwa na nini? Na makunyanzi, na ni kazi ya Kristo kufanya nini? Kusafisha. Na anasafisha kwa maji katika nini? Kwa hiyo unahitaji neno kutoa nini? Makunyanzi. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Anasema wala lolote lililo kama hayo.
Kwa hiyo kama kuna tabia yoyote, kuna shida yoyote, anasema neno ndio maji ambayo Kristo analitumia kusafisha na kuondoa kila aina ya waa. Ndio maana nikakwambia kanisani ni mahali ambapo watu wabaya wanakuja kutengenezwa kuwa wazuri.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
That is the church. Hilo ndio kanisa na wala si vinginevyo. Haleluya. Ninaweza nikatoa maandiko mengi sana kukonesha kanisa ni la watu wa aina gani wanaotengenezwa kuwa namna gani. Kwa hiyo tunawajibika kanisa kujifunza na kujua kwamba kwa nini bado kanisa tunaishi kama watu ambao tuko chini ya hukumu ya adhabu. Paulo anatupa siri, anasema siri iko katika sheria ya Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Anasema hiyo ndio imetuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anasema haujatembea katika sheria ya Roho wa uzima, haujawa huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unaweza ukawa huru mbali na mchungaji wako, unaweza ukawa huru mbali na askofu wako, kwa sababu hataona mapungufu yako, hataona madhaifu yako, hataona lolote lililo baya, kwa sababu utayatenda katika siri. Sikia, anaweza akakuita mtakatifu, lakini je, ndivyo Mungu anavyokuona? Bwana Yesu asaidie. Na ndio maana kanisa limejaa watu walio na mizaha. Ninaposema mizaha, sina maana ya watu ambao wakifika kanisani hawatulii. No, nina maana ya kwamba watu ambao hawana nguvu za Mungu ndani yao,
Amen.
watu ambao hawana udhihirisho wa uwepo wa Mungu. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Watu ambao hawana chochote kile ambacho kinaweza kikatikisa misingi ya ulimwengu, watu ambao sauti zao haziwezi kuleta mabadiliko hata ya mtaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kanisa limejaa magomvi, magomvi, magomvi. Kanisa hili na hili hawaelewani, kanisa hili na hili hawaelewani, kanisa hawa dhehebu hili ndio wanajiona bora kuliko hawa, hawa ndio wanajifanya wao wanamjua Mungu kuliko hawa, hawa ndio wanajiona wao. Sio, unanielewa sawa sawa? Oh my Lord, my God. Sikiliza, wakina Paulo walishughulika na vitu kama hivyo vilipotaka kutokea. Soma maandiko yako vizuri. Paulo anasema kuna kanisa moja alikwenda akakuta kuna watu wanajiita wao ni wa Apolo, wengine ni wa Paulo, wengine ni wa nani? Wa Kefa, kwa maana ya Peter. Paulo akasema, ala, kwani Kefa ni nani? Kwani Apolo ni nani? Kwani Paulo ni nani? Sijui kama wananielewa sasa. Lazima ifike mahali hapo kanisa lijue si milki ya mtu, si milki ya watu, si milki ya dhehebu. Ni kanisa la Kristo, na ni Kristo anayewajibika katika hilo. Analitengeneza liweje, lifanyeje, likae vipi, ni yeye anawajibika. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, tuko kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Hapo ndipo tulipofika. Sikiliza, wakati nikiendelea na series hii, usije ukakosa hata ibada moja, maana ukakosa kuna siri nyingi zitakupita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwanza ndo tumeanza kuingia kwenye suluhisho, sheria ya Roho wa uzima. Tutaenda kwa kina kuijua. Tumefika mstari wa 3, akatueleza yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa jinsi ilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili. Mungu kwa kumtuma mwanaye aliye katika mwili. Nitakukumbusha ni kwa nini pia nikakueleza kule kwa waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 ya kwamba ni lazima mtu aamini ya kwamba Yesu Kristo, roho yoyote isiyoamini ya kwamba Yesu Kristo alikuja katika nini? Katika mwili. Utaijua siri yake hapa. Utaijua siri yake hapa. Hallelujah. Hallelujah. Okay, simama kwa miguu yako.